Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA limezindua kamusi kuu ya Kiswahili ambayo imezingatia matumizi mapana ya lugha ya Kiswahili, ukuaji wa sayansi na teknolojia pamoja na maendeleo ya kijamii. Msanifu mkuu wa lugha katika baraza hilo Maki Hassan amesema kuwa kamusi hiyo yenye maneno yasiyopungua 48,000 ni ya kwanza kuandaliwa na BAKITA ambapo imeandaliwa kwa muda wa miaka 12. Amicus Butunga ana taarifa zaidi.
Kamusi hiyo iliyoandaliwa na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA na kuchapishwa na kampuni ya Longhorn imezinduliwa wakati wa mkutano mkuu wa 10 wa mwaka wa wakuu wa shule za sekondari nchini TAOSA uliofanyika jijini Mwanza. Msanifu mkuu wa lugha wa BAKITA Maki Hassan amesema kuwa kamusi hiyo imezingatia matumizi mapana ya lugha ya Kiswahili, ukuaji wa sayansi na teknolojia pamoja na maendeleo ya kijamii ndani ya nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Kimaudhui ni kwamba imelenga sana masuala ya mtu anajifunza lugha, hususan wanafunzi, walimu, taasisi za elimu, wageni, watalii na watu wengine. Na kikubwa ni kwamba ni kamusi yenye maneno au vidahizo kwa lugha ya kikamusi visivyopungua 1300. Kurasa 1300 na maneno yasiyopungua 48,000. Kwa hiyo ni kamusi kubwa ambayo kwa kweli haijapata kutokea kutungwa kwa lugha ya Kiswahili kwa Kiswahili. Ni kamusi ya kwanza kutungwa na pia ni kamusi ya kwanza kwa kufanywa au kutungwa na Baraza Kuu la Baraza la Kiswahili la Taifa.
Akizindua kamusi hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo ametoa wito kwa walimu wa lugha ya Kiswahili nchini kutumia ujio wa kamusi hiyo kwa ajili ya kukuza na kuendeleza lugha hiyo.
Naomba kila mmoja aondoke hapa akijua kwa taifa hili kwa sasa Kiswahili lazima. Na tuendelee kuwasaidia vijana wakue kwa mazingira hayo. Hawa ambao tunawafundisha leo, kama wataendelea kuwa na notion hiyo kwamba mwalimu wa Kiswahili sio dini, basi Kiswahili kinakufa kesho yake.
Kando ya uzinduzi wa kamusi hiyo, Mulongo amewataka walimu wakuu na wakuu wa shule za sekondari nchini kusimamia vyema matumizi ya fedha zitakazotolewa na serikali kwa ajili ya utoaji wa elimu bure.
Maelekezo yako wazi. Kama kuna mtu awe mwalimu mkuu au mwalimu wa kawaida ataendelea kutamani kuchukua mchango aina yoyote kwa mzazi huyo, wala hata kuwa salama. Tukamfukuza mtu raibu bila kujali ana nini, amekuwa na nini, kwa sababu anakiuka kwa makusudi, anataka kutuchonganisha tena na wazazi.
Maelekezo hayo yakapokelewa na mwenyekiti wa TAOSA nchini Bonus Ndimbo.
Tuanze kwa hapa kazi tu, tuzitumie hela vizuri, na ole wake, ole wake atakayetumia hela hizo vibaya. Sisi kwa mmoja wetu hatuna wasiwasi na matumizi mabaya, kwa sababu halmashauri wapo kutuongoza, tutasaidiana nao tuweze kuweka elimu ya sekondari katika ubora unaotegemewa na wananchi.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.